Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo ni kwa mara nyingine tena ningependa kuwafikishieni anwani yangu inasema dawa ya kumwangusha mchawi anapopita katika anga lako. Dawa ya kumwangusha mchawi anapopita katika anga lako. Kama itatokelezea nyumba yako hii, yani wachawi ndiyo imekuwa ndio njia yao kupita, wanakwenda huko wanakokwenda, wanarudi wanakotoka, au pengine nyumba yako ndio wamefanya sasa ndio makutano ya wachawi, au nyumba yako ndani humo anaishi mchawi ambaye naye ni mmoja wa washirika wa kundi hilo, wanakuja kukutania hapo, au vyovyote vile unataka uikinge nyumba yako kwa wachawi, basi hebu nisikilize, hili ni bakora nzito sana litakaloenda kuwakuta. Kusanya vitu vifuatavyo: pata mbegu za mnanaa, lakini pia upate mbegu za mtunguja, lakini pia upate ufuta na ulezi. Vitu hivi nakufikishia ni kwa nia njema tu, ikhwan, ndugu zangu, ingawa wengi wanapenda kuficha ficha, lakini mimi nakufichulia. Ukishapata hivyo, basi vitu hivyo utaweza kuvikaanga katika chungu ili uweze kupata ule unga wake uliokaangika, yani viungue vyote kabisa visagike, ule unga mweusi ule upatikane ambao unatokana na ile kitu. Lakini wakati ukifanya hivyo, ukikaanga mpaka kuja kufikia kuungua, utakuwa unasemea Suratul Fil. Unakaanga pale unasema alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil waja'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Yani unasema maneno hayo huku unaendelea kukaanga, unakaanga, unakaanga mpaka vinaungua kabisa kabisa, tiki tiki. Ukimaliza hapo utaratibu huo, basi utachukua na kuvifungia, walau bado ushapata ule unga vizuri, utaufungia walau hata kwenye kile kitambaa cheusi, utafunga vizuri sana katika hali ya namna hiyo. Kisha utaenda kuzika pale katikati ya uwanja wako, utafukia pale kwa katikati ya uwanja wako. Na wakati unafukia, unachimba, wakati unachimba mpaka uje uweke, mpaka ufukie, itabidi uwe unasoma ile a'dauna, a'dauna lan yasilu ilaina bin nafsi wala bilwasita la qudrata lahum ala isali su'i ilaina bihali min alahwal. Subhanallah, ipige ile pale, kisha fukia. Ukimaliza, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam, kwa nia na makusudio na maapizo utakayoweka pale, wallahi utamkuta mchawi amedondoka pale, kama amedondoka na kijiti cha fagio, kama kadondoka na ungo, kama kadondoka na hirizi gani, utamkuta yuko pale uani.
Wallahi nakwambia hili nakuachia kwa faida iliyokuwa nzuri, na Mwenyezi Mungu akutangulie insha Allah. Lakini pia nipende kukukaribisheni katika nyumba ya tiba na dua. Nyumba ya tiba na dua tunatibia maradhi ya aina mbalimbali, lakini pia nyumba ya tiba na dua tunafanya jambo la kuinua mikono na kuombea waja wa Allah tabaraka wa taala, wale wote wenye kusumbuliwa na maradhi na mitihani na shida za aina mbalimbali. Wallahi tunajielekeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tuna imani ya kusema minna dua wa min Allahi lijaba. Sisi tunaomba dua na kwake Mwenyezi Mungu ndiko kunakotoka majibu. Na nikuage kwa muda huu, tukutane kwa mara nyingine tena, niseme dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.